Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Karibu katika sehemu ya tatu ya hii simulizi, na kama utakumbuka vizuri pale tulipoweza kuishia ni pale ambapo nilikuwa nimeshaongea na wazazi wangu na walikuwa wameniruhusu mimi kuweza kuondoka kwenda Ulaya, na wazazi wangu walikuwa wanajua kwamba mimi nakwenda kusoma, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nakwenda kufanya kazi za ndani. Lakini mamangu alikuwa kuna kitu anataka kuniambia nikitekeleze. Ni kitu gani hicho? Basi ndipo tulipoweza kuishia hapo. Karibu katika sehemu hii ya tatu. Mama, nakuahidi mama, niambie nitatekeleza hiki unachotaka nikifanye. Mama akaniambia, mwanangu, unapoondoka usije kuniaga. Naongea na wewe hapa ndo tunaagana hivi mwanangu. Haikuwa haki, haikuwa sahihi kabisa. Halikuwa jambo la kiungwana. Ombi la mama halikuwa la heri. Kwa nini ondoke pasina kumwaga mama aliyenizaa ikiwa kuna heri? Mama, naona umeamua uharibu baraka zako zote kwangu, eh? Basi kama hivyo bora nisiondoke. Nilitamka huku kilio kikiwa kinapiga hodi. Akaniambia Sauda, ulikubali kutii ombi langu. Hilo ndo ombi langu. Baraka zangu zote unazo toka siku ulipozaliwa mpaka siku utakapokufa. Sitaweza kukutolea baraka zangu. Nachoepuka ni kuumia. Nachoepuka ni kuumia zaidi mwanangu kuona unaondoka. Nenda haraka ndani, kula chakula ujiandae. Wacha nikufuatie pesa ya matumizi. Mama alipozungumza hivyo ilibidi nimshike mkono. Nikamwambia mama, nashukuru kwa yote. Lakini tambua tu, sipo kwa nia ovu. Mafanikio yangu ndio mafanikio ya familia yetu. Nikipata, unadhani nitatumia peke yangu? Nitatumia na nyie wote. Nilitamka hivyo. Mama akaniambia, najua sana, najua Sauda, najua mwanangu. Wasiwasi wa nini? Kale chakula, wacha nifuate pesa. Mama alitamka akiwa anajiondoa kwenye mikono yangu. Nikamwambia mama, pesa hazihitajiki, kila kitu natoa wao. Akaniambia, oh, mwanangu, bahati ilioje, Mungu akutangulie Sauda. Mama alitamka kisha akawahi kunibusu kwenye paji la uso. Akaniambia, mwanangu, safari njema. Mama alitamka hivyo hakusubiri neno kutoka kwangu. Aliondoka akawa ameniacha nimesimama tu. Kiukweli msikilizaji, sikuwa nimeridhia. Sikuwa na uhakika wa baraka za mama. Kwa nini nisimwage? Niliingia ndani. Yote yaliyotokea niliacha, nikajipanga kukabili yajayo. Nilirejesha furaha yangu kwa kuwa nililotaka lilikuwa limekubalika. Nilimjuza Jerome kila kitu kimekwenda sawa. Jerome alinisifu kwa ushujaa niliokuwa nimeonyesha. Alinieleza kwamba kuna gari la mizigo linatoka Tanzania inaelekea Kenya. Litapita majira ya saa 12 asubuhi. Muda huo inabidi niwe barabarani kuanza safari yangu. Alinieleza namba yangu amempatia dereva. Nilitaka kumuuliza vipi kuhusu beji, vipi kuhusu nguo nzuri za kuvaa, vipi kuhusu passport. Nilishindwa kuuliza, nikakata mawasiliano. Alfajiri nilikuwa barabarani. Haikupita muda gari mizigo iliwasili eneo la mtaa wetu. Nilishuhudia likipunguza mwendo likasimama. Simu yangu iliita, alikuwa ni dereva ile gari. Nikampa maelekezo kwamba nipo mita kadhaa mbele yake. Basi niliingia kwenye gari baada ya kuwasili na safari ya kuelekea Kenya iliwadia. Unaweza kujiuliza niliingiaje Kenya pasipokuwa na passport, eh? Ni siri baina yangu mimi na dereva. Tuliwasili Kenya. Gari lilisimama mbele ya jengo kubwa la ghorofa. Dereva alipiga simu, haikupita muda alitoka Jerome. Nilikuwa namfahamu. Picha zake alizokuwa anazituma hazikuwa yaani hakuwa ameongopa. Alinipa makaribisho yenye furaha sana na upendo mkubwa. Alinichukua mputa mputa, amejawa na furaha kweli. Kwa msaada wa lifti tukapanda mpaka ghorofa ya 6. Ndipo kulipo kuna ofisi yao. Na kweli Nilishuhudia utambulisho wao kwenye bango mbalimbali zilizokuwepo ofisini mwake. Pia nilikuta wasichana watatu. Akaniambia Jerome, akaniambia karibu kiti kile. Jerome alitamka huku akinielekeza kiti kilipo. Wasichana niliowakuta walikuwa wananitazama kwa wizi. Nikaketi. Sauda, nitoe shukrani zangu za dhati kwako, umekamilisha idadi niliyokuwa nimeagizwa. Umeona hawa watatu? Alitamka Jerome, akawa anaelekeza kidole kwa wale wasichana niliowakuta pale. Nikamwambia nimeona. Akaniambia nao kama wewe tu, ila wewe unaelekea Canada na wao wanaelekea Qatar. Alitamka hivyo Jerome. Nikacha tabasamu la kujuana. Nikamwambia naitwa Sauda, nimetoka Tanzania. Nilijitambulisha kwa wale wasichana niliokuta pale. Walinitazama, mmoja akaitikia ni nzuri kukufahamu. Sikuridhishwa kabisa na ushirikiano wao. Kwa nini awe mmoja tu? Nilijiuliza moyoni. Jerome akaniambia Sauda, hao wengine hawajui Kiswahili, wametokea Rwanda. Nikajishtukia nikasema kumbe nilihisi vibaya kwamba wamenilingia. Nilijibu hivyo. Jerome aliwatazama wale wasichana, ajabu nao wakatazamana kana kwamba wana utambuzi wa kile nilichokuwa nimeongea. Oh, Sauda, hawajui kuongea Kiswahili. Namaanisha hawawezi kukujibu Kiswahili, lakini unapoongea wanaelewa. Kauli yake Jerome ilinishtua kiasi. Nikatulia kimya. Nikabaki najiuliza, kuna watu wanaweza kufahamu kinachomaanishwa kwa lugha ya Kiswahili na wasiwezi kujibu? Nilijiuliza. Ulikuwa wakati ambao Jerome alikuwa akimaliza masuala yaliyowaleta wale wasichana pale. Walipokamilisha waliondoka mbio mbio wakicheka pasina hata kuniaga. Hao kesho kutwa wataondoka. Alitamka hivyo Jerome huku anaketi kwenye kiti, akawa ananitazama. Akaniambia, Sauda, leo nimekuona mubashara. Sina budi kufurahi rafiki. Kabla yako nimekuona uzoefu na watu wanaotoka Tanzania. Alitamka Jerome, nikaweka umakini kumsikiliza. Akasema, unajua utamaduni tofauti. Nchini kwako wengi wanajihusisha na masuala ya kijamaa. Wakiamka wanataka kujua jirani kamkaje, anaendeleaje. Hii huku haipo. Watu huku kila mmoja anajali mambo yake. Inabidi utambue hilo ili usijihisi mfadhaiko unapoona mtu hakuchangamki kama huko ulikotoka Tanzania. Jerome alitamka akiwa ameshusha sauti. Ukweli alikuwa akinifungua akili, kwani nilikuwa nimeshahisi kunyenyepaliwa. Kumbe iko hivyo, nashukuru kunijulisha. Nilitamka kumwambia Jerome. Jerome alisimama akielekea upande wa kulia mwa ofisi palipo na kabati kubwa. Alifungua kabati akaniita. Kulikuwa kuna mabegi ya safari. Aliniambia nichague. Nikaichukua begi moja. Alifunga kabati haraka, akisogea kwenye drawer ya meza akafungua. Alitoa vyeti pamoja na pasipoti akanipatia. Nilipeleka macho yangu haraka kutazama pasipoti na vyeti vile ambavyo vilikuwa vimeambatanishwa. Ajabu, vyote vilikuwa vina jina lililosomeka Mwanjoki Constantine. Lo, nilishtuka mno. Macho kodo kwenye vyeti na pasipoti. Nikaitoa macho yangu nikayapeleka kwa Jerome. Alikuwa akinitazama kwa umakini mkubwa mno. Kingine kilichonishangaza, vyeti na pasipoti vilikuwa na sura yangu. Ina maana mimi ni Mwanjoki Constantine? Nilijiuliza, lakini uvumilivu kavuka koo. Nikatamka, Jerome, hivi vitu ni vya nini? Akaniambia ni vya safari yako Sauda. Kabia kivipi? Umeniita Sauda? Ni ndio, mimi naitwa Sauda Ottoman. Na iweje hapa niitwe Mwanjoki Constantine? Niliuliza. Akili yangu ilikuwa imeshaanza kuvurugika. Ingawa sikuwa mpana kielimu, ufahamu wa madhara kugushi vitu nilikuwa na uelevu navyo. Jerome akaniambia, sikiliza Sauda, mimi na wewe wote tuna shabaha moja. Shabaha yako ni kupata kazi, kupata pesa kubwa itakayobadilisha maisha yako. Na mimi shabaha yangu ni kufanikisha ufike salama salimini mahali unapotakiwa kwenda. Nikamwambia Jerome, kwa nini tusingehangaikia hivi vitu Tanzania? Nikaenda na utambulisho wangu rasmi kama Sauda Ottoman. Sasa inabidi niitwe Mwanjoki Constantine. Jerome akasema ya, Ila samahani sana. Niamini hakuna baya itakalotokea. Kila mahali nina watu wangu. Kama nimekufikisha Kenya salama salimini, basi na buguza. Bado na wasiwasi na mimi? Nikamwambia wasiwasi unanijia napoitwa Sauda. Nakuta huku naitwa Mwanjoki. Jerome akaniambia Sauda, elewana na mimi. Mambo tuyapeleke kama ilivyo ada. Kubali kuitwa Mwanjoki na hii litakuwa ni jina lako kuanzia sasa. Alitamka hivyo, hakuishia pale. Alichomoa cheti kingine, kilikuwa ni cheti cha utambulisho wa mzao wa taifa. Kilikuwa kina picha yangu, eti mimi ni mzaliwa Nairobi, Kenya. Oh, Mungu, Mungu, Mungu. Nguvu za kusimama ziliyeyuka kabisa. Niliketi chini nikatulia mithili ya punguani asiye na pa kwenda. Nikaamua kurejea chumbani. Nikamuuliza, nikiamua kurejea nyumbani vipi? Akaniambia kwa lipi Sauda? Hii sio wewe tu, wenzako wengi wa Tanzania nimewafanyia hii kitu. Na mpaka sasa wanakula maisha huko Ulaya. Binti kwa kisasa, achana ule utakatifu wa sherehe za nchi. Nimetumia gharama mpaka umefika hapa. Sauda, mimi nafanya biashara. Kila pesa inayotoka lazima iwe na mahesabu yake. Swala la kurejea nyumbani kwenu, huoni kwamba utakuwa umeharibu mambo yangu? Tambua napigania ndoto zako. Nikamwambia Jerome, sio napigania ndoto zangu, bali ni nini sasa kama sipiganie ndoto zako? Nikamwambia umenivua jina langu, umenivua ubini, haitoshi, umenivua mpaka utaifa. Ikitokea nimekufa, huoni kwamba mimi nitazikwa Kenya? Na hapa mimi sina ndugu. Kwa nini Jerome? Nilimuuliza hivyo, ulipita ukimya wa muda. Akaniambia Sauda, punguza jazba. Nikamwambia hapana, siwezi, naona bora nirejee nyumbani Tanzania. Nikifa watanizikia Kenya, ili hali mimi sio Mkenya, mimi sio Mwanjoki. Niwe Mwanjoki? Hapana. Yaani jina langu la Sauda niliache? Hapana. Utakuwa umeuvua mpaka baraka la jina langu nililopewa na wazazi wangu. Nilitamka maneno hayo, nikasimama na kutazama nje. Gari nililokuja nalo halikuwepo. Dereva ile gari alikuwa ni Mtanzania mwenzangu kutokea Mbeya. Laiti angekuwepo, niliwaza kumfuata nimlilie hadi nirejee nyumbani Tanzania. Oh Mungu, Mungu wangu. Nilijisemea mikono kichwani mithili ya mama aliyefiwa. Vyeti na pasipoti vilikuwa chini. Niliviangusha. Jerome alinitazama. Akatazama na vile vyeti. Akaniambia, Sauda, umeona hiyo tiketi ya ndege? Sasa hivi saa 11 unaondoka na ndege ya usiku. Utaenda kulala Misri. Alitamka hivyo huku akitabasamu. Kiukweli msikilizaji, sikuwa na chembe ya furaha, sikuwa na chembe ya tabasamu. Nikawa namwangalia kana kwamba sanamu la mkoloni. Akaniambia, Sauda, nakupa ofa. Kwa nini hufurahii? Binti, amka kwenye hilo giza, amka utazame ulimwengu ulivyo, amka binti. Siku zote wanaofaulu ni wale wanawake ambao ni mashujaa. Wanajua wanawake mashujaa jinsi walivyo, unajua jinsi wanawake mashujaa walivyo? Aliniuliza kidogo, nikapata hamasa ya kujua hao wanawake mashujaa wapoje. Ni wale wanaojitoa kufa kwenye vita ama? Nilimuuliza hivyo, unamaanisha nini? Akasema wanawake mashujaa, wanawake na watu mashujaa wote duniani husonga mbele. Haijalishi kuna miba ama kuna maporomoko, husonga mbele wakijua baada ya dhiki kuna faraja. Hapa ulipofikia ni kama kizuizi cha maisha yako. Ukisonga mbele unavuka hiki kizuizi. Niamini kuna ulimwengu mpya utauona, ulimwengu uliozoea kuuona kwenye filamu. Acha uoga ili ufanikishe kuwa na moyo wa kujitoa. Jitoe mwanga kwenye maendeleo. Alizungumza hivyo Jerome, lakini thamani yangu naijali kuliko huo ulimwengu unaoniahidi Jerome, pia kuliko hata mali Jerome. Bora nirudi nyumbani Tanzania Jerome. Akasema inawezekanaje? Yaani kirahisi hivyo unaongeongea tu. Tiketi nimeshakata. Unafahamu tiketi kutoka Kenya mpaka Misri ni kiasi gani cha pesa za Kitanzania? Ni mtaji wa mfanyabiashara mdogo. Bado Misri nimekuandalia vitu vikubwa. Hiyo ndiyo ofa yangu kwako. Tambua tangu awali nilikwambia wewe ni kama rafiki yangu. Nahitaji sasa Mwanjoki Constantine uone ulimwengu jinsi ulivyo. Oh, Mungu wangu. Balaa gani hili? Mungu, balaa gani umethubutu kunipatia? Nikamwambia Jerome, unathubutu kuniita mimi Mwanjoki? Jerome, kwa nini umefanya yote haya pasi na kuniambia?
Nilimuuliza. Jerome akanitazama kisha akanishika mkono akaniambia, unataka kwenda nyumbani? Nikamwambia ndio. Tena nimewakumbuka wazazi wangu. Jerome akaniambia vizuri. Hili beji halina kitu. Nimekubali urejee kwenu. Kanunue nguo za kuweka kwenye beji, ukiwa Tanzania utakuwa unavaa. Nikamwambia sina pesa. Nirudishe tu nyumbani. Akaniambia nimekubali na kurejesha kwenu Sauda. Mbona usikii? Nachokupa ni ofa tu. Kanunue nguo zinazokufaa, weka kwenye hilo begi. Utakuwa unavaa kwenu. Alitamka hivyo kisha akashika simu, aliongea na mtu akakata mawasiliano. Dakika chache aliingia mwanamke mwenye rika fulani hivi lisilotabirika, ni msichana au mama mwenye watoto hivi. Ndo huyu. Nimpeleke akachague nguo? Mwanamke yule aliniuliza akiwa ananitazama. Sikujua Jerome katoa maelekezo nikachague nguo. Lugha aliyoitumia ilikuwa ni ya Kiingereza. Alipoulizwa akakubali. Akasema ndio, mwache achague chochote anachotaka. Alitamka Jerome pasina kusubiri neno lingine. Yule mwanamke alinishika mkono, akashika begi mkono wake wa kushoto akanivuta. Tukashuka kupitia lifti za kwenye gorofa. Alinipeleka kwenye duka la mavazi. Ajabu, alinitaka nichague mavazi ya haraka, yani haraka haraka, kana kwamba kuna mahali labda nahitajika kwenda. Nilichagua mavazi na kila nilichoona kinanifaa. Mwanamke yule alikuwa ananisisitiza nichague pasina hofu ya gharama. Muda fulani alikuwa ananisaidia uchaguzi wa mavazi mazuri mazuri. Basi tulimaliza. Akanilipa, akalipa pale pesa, tukaingia duka la pili. Lilikuwa lina mikufu, akashika mkufu wa kwanza akautazama. Mwanjoki huu mzuri eh? Aliniuliza huku akinitazamisha ule mkufu. Nikamwambia naitwa Sauda sio Mwanjoki. Nilimjibu hivyo. Alinikata jicho fulani hivi la ishara usirejee kuropoka tena. Akaniambia najua, ila hakuna anayejali wewe ni nani. Kilichotuleta ni muhimu kuliko yote. Tazama huu mkufu. Akaniuliza mzuri eh? Aliniuliza huku anausogeza mkufu zaidi. Hata kabla sijajibu, aliusogeza tena. Nilitaka kuuliza kwa nini anisogezee zaidi ili hali hata ukiwa mbali tu naweza kuona vizuri. Nilitulia kimya na utazama ule mkufu. Akaniambia uchunguze vizuri usije sema nimekuchagulia kitu kibaya. Alitamka ule mkufu ukiwa karibu yangu kabisa na pua yangu. Akaniambia usijali, chukua. Hazikupita sekunde nyingi, ghafla nilihisi kama giza zito sana likishika kwenye kichwa changu. Nikawa napingana na ile hali. Nilimtazama mwanamke niliye naye pale, alitabasamu, akagusisha mkufu kwenye pua yangu. Msikilizaji, nilidondoka chini. Nilidondoka chini. Macho yalikuwa yanaona maluelue tu. Nikawa naona nyota nyota zinazunguka. Kwa mbali sauti kali kicheko cha kike kilikuwa kinasikika. Ha ha ha. Pale pale nilipoteza fahamu msikilizaji, sikujua lipi linaloendelea. Sauda naporejea na fahamu, nilikuwa nimelazwa kwenye kiti. Mkono wangu ulikuwa umepachikwa mirija ya drip. Sikuwa nimeona vyema wapi nilipo. Kulikuwa kuna ukimya wa ajabu mno kiasi kwamba mpaka akili ya kawaida ilikuwa inanijia. Bado ukimya ulikuwa umeshamiri mno eneo lile. Nilichokiona, nilitaka kupiga kelele. Nilishindwa. Mdomo ulikuwa mzito, kichwa bado kina ganzi la hapa na pale. Sehemu niliyokuwepo ilinikatisha tamaa. Nilikuwa ndani ya ndege. Majira yalikuwa ni usiku. Nilikuwa kwenye kiti cha nyuma kabisa. Nimewekwa na drip yangu. Pembeni hapa kuna mtu. Mstari wa pili ndipo kulipokuwa kuna watu wameketi kwenye viti. Mbele yangu viti vyote vilikuwa na watu. Wengi wao walikuwa wazungu na watu wenye asili ya bara la Asia. Nilinyosha mkono nikamshika mzungu wa kike aliyekuwa kama ameketi kiti cha mbele yangu. Aligeuka. Akatamka neno, Sauda, nijulie wapi mimi Kiingereza? Nikabaki namtazama tu. Alihisi nina tatizo. Kabla hata hajaita, mhudumu alijitokeza akija mbio mbio nilipo. Alikuwa anatamka maneno ya Kiingereza. Akanifikia akanitazama. Oh, pole Mwanjoki, hali yako sio nzuri. Alitamka akanitazama mzungu nilikuwa nimeshindwa kuelewa kauli yake. Alimueleza jambo fulani ule mzungu. Alinitazama kisha akatabasamu. Habari yako? Akauliza. Kabla hata sijajibu, mdada aliyekuwa beneti yangu alichomoa sindano akanidunga mkononi. Nikasema si sindano ya nini? Siumwi.
Nitamka kwa kubabaika mno. Nikasikia kaa kimya mgonjwa. Wote humu tunajua unaumwa. Umeona kicheti cha afya? Mdada yule alitamka, anaelekeza kidole chake chini kidogo ya kiti. Nikatazama, kulikuwa kuna cheti kilikuwa na picha yangu na jina Mwanjoki Constantine. Ni nini hiki? Niliuliza hivyo, nikaambiwa hiki ni cheti chako kinachoonyesha kwamba wewe ni mgonjwa wa kansa. Unaenda Misri kufanywa matibabu. Nini? Mimi naumwa? Naumwa kansa? Kansa ipi mimi naumwa? Niliuliza huko na babaika babaika. Akili sio yangu msikilizaji. Macho yamenitoka pima. Maskini Sauda, sikuamini. Nililia kilio cha kimya, machozi yanantiririka mithili ya matone ya mvua. Nikajisemea moyoni, Jerome mwanaharamu huyu. Kanibadilisha kila kitu, haitoshi kanibandika mpaka na ugonjwa wa kansa. Nimeingiaje kwenye ndege? Ilibidi nimuulize yule mdada nifahamu ilikuwaje kwaje mpaka niingizwe kwenye ndege na vithibitisho vyote vya ugonjwa wa kansa, ile hali mimi siumwi. Ajabu, mzungu alinitazama tena kisha akatamka jambo. Nikapoteza umakini kumwekea. Nikapoteza kabisa umakini kumwekea maanani mdada niliyekuwa nimemuuliza. Nikawa namtazama mzungu, huwezi amini, tayari akili ilikuwa inapoteza mawasiliano kidogo kidogo na mwili. Mzungu alinyanyua mkono akanipungia. Jambo binti Swahili, alitamka. Sauti nilisikia vyema, lakini mkono niliuona kwa mbali mno kama kivuli fulani hivi. Baada ya kauli ile ajabu zikafuata. Jambo jambo nyingi, mzungu yule wa kike akawa anatamka huku anapitisha mkono wake usoni kwangu. Ikafikia nikawa sioni kabisa. Hapo ndipo nilipohisi mkono wa laini ukinishika usoni na kunikandamiza nirejee kulala. Sikuwa na nguvu. Nilikwenda jumla jumla kwenye kiti nikalala, nikapoteza fahamu. Msikilizaji, je, nini kiliweza kuendelea? Basi usikose katika sehemu inayofuata ya hii simulizi.